Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na PCK.
Mm.
PCK bwana, huyu jamaa naona sasa hivi hataki kumwacha Kajala apumue.
Okay.
Ameweza tena kuja na siri nyingine bwana kuhusiana na huko Dubai.
Yep.
Na lakini jamaa anakuwa anafungia comment. Mimi kidogo hii inanipa shaka na kuonekana kwamba jamaa labda anakuwa anaongea vitu vya uongo. Kwa hiyo Kajala anaweza hata akaja akacomment alafu akaibika.
Okay. Au ni kuamua tu, kwa sababu unajua wanaomtukana ni wengi, kwa anaamua kufungia comment ili kupunguza ile maneno ya watu jam.
Eh? Mm. Kupunguza jamu.
So unajua watu wengi siku hizi naona wanafungia comment sana. Suna Paula, yani ndo maisha yake Paula, yani hata kama anaposti vitu hata kama anaposti hata vitu madaftari ya shule kwamba nini, yani aweza kufungulia comment kwa hata kama anaposti kitu chochote, yani yeye aweza akafungulia comment kwa sababu anajua kwamba nikifungulia comment hapa wanaweza kwa watu wakanisifia au wakanitukana.
Eti Kajala kama anaposti madaftari ya shule. Atakuwa mengine.
Kuna watu wengine sio wavumilivu wa matusi, kwa hiyo inabidi anaamua kufungia comment.
Kweli.
Kwa hiyo PCK na yeye asili imeshakuwa kama tabia yake ya kufungia comment.
Mm. Lakini sometimes anafungua kwenye vitu vya ambavyo anajua hivi hiki haina madhara.
Sometimes anafungua vitu vyake vya kwake hii hapa. Kwa hiyo mwenyewe kama kitu anajua kina madhara, anaandika anasema ni hapa nikiachia comment watu watatukana sana.
Nitatukana.
Wewe kubali, kama umeamua mwenyewe ufanye hivyo, achia tu hata comments, watu wa comment wamalize, wapite hivi.
Mm. Sasa PCK bwana anasema kwamba Kajala amehama kwenye ile Amani Hotel.
Kwamba kahama alipokuwa hotelini
Kajala kahama ile Amani Hotel na amehamia kwenye loji nyingine ambayo ina bei nafuu, na ameweza kutaja mpaka bei ya loji ambayo kahamia. Pale Amani Hotel alikuwa analipa shilingi ngapi?
alikuwa analipa kama dola 500.
Dola 500 600 kwa siku.
Lakini ile kipindi kile mara kwanza na posti ilikuwa inaonyesha kila chumba kina bei yake, kwamba kuna ya kwa dola 600, dola yani sio kama vyumba vyote.
Mm. Ah, sio bei constant.
Kuna ingawa niona hadi 1200 dola. Niona pia dola 1260. Yani kila chumba kina bei yake.
Ah, umo ndo kama don.
Kwa hiyo hadi 2000.
Ah, labda sasa watu wanachukulia hivyo kwa sababu labda ndo bei ya chini.
Ile ya chini ilikuwa ndo kama vile dola 500.
Ah, ndo ya chini.
Ilionekana dola 500 ya. Sasa tujui kumbe Kajala alikuwa kwenye chumba gani. Kwa hiyo ukuta elfu moja hata mia unakuta tu 1200 katulia mle.
Wengi sana wanasema dola 500.
Wewe sijua ndugu yangu.
Eh?
Ukuta Kajala kumbe yuko kwenye chumba cha sio kila, kwa sababu kionekana sasa ni yani amehama sasa pale hela imepungua.
Lakini PCK anadai amehama, maana yake hela imeisha.
Sio aise. Huenda lakini labda nilikuwa najua mimi yule kwamba tutakuwepo kwa mwezi mzima, labda alilipa pesa moja kwa moja mwezi mzima.
Eh.
Kwa sababu kama yeye kama mimi nitakuwa hapa kwa muda wa mwezi mzima siku 30, kwa
Hawa analipa kila siku labda.
sasa kila siku si ndio inakuwa sasa mgogoro sasa. Sometimes unaweza kujikuta ukafukuzwa kwamba ondokeni sasa leo tupokei. Kwa hiyo kama kweli alikuwa ni mtu wa mwezi mzima, mimi naamini kabisa alilipa mwezi mzima shilingi ngapi, akaambiwa ni dola kadhaa, sema akalipa, okay, hapa hela yenu.
PCK anasema kwamba nasikia leo umehamia kwenye loji sehemu za huko mbali kutoka hapa Amani Hoteli.
Mbali, yani Dubai ya mbali. Hatari sana.
Anasema nasikia leo umehamia kwenye loji sehemu za huko mbali, nasikia wanalipa room dola 10 kwa siku, sawa na shilingi 20,000 za kibongo. Sasa si urudi tu Tanzania, maisha haya bwana uyawezi, tunayaweza sisi tu wenyewe.
Kwa sababu hata Bongo hapa kuna hoteli zingine hatari 20,000 hiyo maana yake ni zile za chini sana za wengi.
20,000 manake, na wanasema kwamba Dubai ni sehemu ya bata, manake kama ni 20,000 manake kibongobongo, maana ni Dubai, lakini kibongobongo ndo zile lodge za buku tano sasa
Za wengi. Hata sio Dubai labda. Yani mbali kwanza na yani nje na mji, yani kwanza kufika kule unafika umeshachoka.
nje na mji. Yeye PCK kapata wapi hizi taarifa?
Si labda yupo pale kamuona,
Ah, yeye anadai yupo pale. Amedai mimi niko hapa Amani Hotel.
kaulizia yule mteja anaitwa Kajala Frida na vipi, akasema yule ameshaondoka, pesa iliisha, yule ameondoka ameenda sehemu fulani. Kwa nimeelekeza
Tumemwelekeza kule room analipa dola 10 kutoka dola 500.
kwa dola 500 kwenda dola 10, maana yake basi hapo ni sio kuishiwa, ni yani hajafilisika, ameporomoka.
Maana hata nauli huyo atatumiwa sasa. Kama ni kweli PCK anaongea kweli.
PCK, lakini sasa mimi kumwamini PCK kwa 100%, waga tu nasema tu acha liende.
Hata mimi simwamini kabisa.
Lakini yeye ndo anajua kwa sababu yuko Dubai, yuko kule na lakini mbona sema tumeona nani Kajala kaposti picha na si ilikuwa ni chai ile si nini, na ikawa na mimina moshi unavuka kama mle mle ndani.
Eh?
Ile ambayo imeonekana Kajala yuko anamiminiwa si vitu fulani na unatoka mvuke mmoja hata
Ile ambayo anapata mvuke wa marashi fulani hivi amazing.
mbona kama vile kumle mle hotelini bado.
Au pia hata hizo au hata hizo lodge pia zina hayo mambo.
Sasa mbona inaonekana ndo basi sasa kama ni yuko pale pale, yani kwa au ni video ameshachukua za zamani, anakuwa na posti mdogo mdogo mdogo, tunaamini bado yuko mle mle, lakini mimi naamini bado yuko pale.
Hamna, lakini anaonekana kwa mle mle wasingizia. Kwa PCK anamsingizia.
Sababu sidhani kama anaweza kaporomoka kiasi hicho mpaka kwenda kutafuta lodge za 20,000 zile za kawaida za kwetu, zile za wengi.
20,000 mwanangu, si hata mimi nalipia.
Ya kwanza unakuta zile yani waga zinajaa hata mwezi mzima, unaambiwa yani zimejaa, yani utakuja hata mwezi wa 4 imejaa.
Zimejaa.
Yani waga watu wanachukua vyumba muda wote, yani akwambia mimi nachukua milele. Kwa hata ukija mwezi wa 9 akwambia mbona vimejaa? Sasa hivyo alivipata wapi sasa?
Kumbe hapa kila siku vimejaa. Yaani hapa vimejaa.
Kila yani hapa yani vishajaa jumla, yani sasa yani huwezi ukapata chumba kirahisi. Kwa yani chumba kabisa 20,000. Na wabongo mlivyo wengi vimekuja huko, yani ndo vyumba vyenu hivi.
Da.
Kwa huenda tu anaweza kawa tu anatania, anasingizia vitu kama akiona hivi vitu kama hivi.
Anamsingizia Kajala atajibu.
Nahisi hatajibu kwa sababu hajamtagi. Ila kipindi kile kipindi kile hadi Kajala akaja juu alimtagi kama mpiga picha.
Alimtage. Ni Kajala.
Aliyepiga picha ni Kajala. Kwa hiyo Kajala akasema hapana, siwezi nikakuvumilia, siwezi kuvumilia upuzi kama huo.
Da.
Lazima ni mind ya. Akaja akawa amekuja kumwamshia nini kitu kama vile, akaingia akaongea maneno ya kutisha sana. Kwa hiyo enda akisikia akikutana Bongo hapa, PCK anaweza kakimbia. Akasema hapo Kajala akasema hapa itakuwa ni somo langu, ni somo langu, ni kinge mwanangu. Mwendo hatari. Unajua unajitafutia matatizo mwenyewe.
Alafu Kajala si unajua anapiga chuma yule.
Anapiga chuma, alafu usilimwona pia hata kule kule Dubai yuko, alikuwa gym.
Imekuwa gym wewe.
Alikuwa gym, baadaye kumwona ipo sauna. Kwa hiyo vitu vya yani kawaida. Anakula bata, yani anatengeneza mwili wake, anarekebisha nini fresh. Yuko vizuri.
Maisha yanaenda.
Yuko vizuri yule mdada yule. Kwa hiyo maana yake masuala ya kumkaba na kumpiga mabanzi mtu wa mwanaume na ndevu zake kawaida kabisa, kwa sababu ni mtu wa gym gym.
Kitu cha kawaida.
Harmonize katunga mpaka wimbo, alikuwa ni mtu wa gym gym, sasa hivi
Shepu lake ndo linanipa wazimu zimu.
ndo hayupo sasa.
Sasa hivi ameshikwa na Msenegal.
Sio itakuwaje sasa Harmonize itakuwaje?
Yule ni Msenegal aliyempeleka kule Dubai.
Ya walisema ni Msenegal, lakini wanavyodai watu. Lakini hatutaki,
Watu wa mataifa mengine wanakuja kuchukua dada zetu wazuri.
alafu na wabongo wapo, na nyie wanaume wa Tanzania wapo. Lakini Harmonize kachukua, P-Funk alikuwa naye na nani Clark alikuwa naye, sijui kuna mtu mwingine tena. Kwa hiyo ndio hivyo inafikia tu sasa anapata mchongo wa mtu wa nje. Bora Watanzania wamesababisha sana, acha niende kidogo nipumzike kule nje.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndo mapenzi yalivyo ya kibongo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.